Zaidi ya habari.
Bana, nimekutana na Petit, MC Petit.
Wa.
Nilitamani niongee Kikongo lakini Kikongo kimenishinda, au sio? Hivi Kikongo tunasalimianaje?
Boni Master.
Boni Masa, maana yake
Boni Master, kama vile mtu anasema mambo vipi jamaa yangu, mshikaji wangu, friend.
mshikaji. Bana, kwa hii kitu ambacho klabu yenu ya Simba mmekifanya hivi, umoja kwa ajili ya kuunganisha mashabiki, ili kuna wale ambao mashabiki tayari walishakata tamaa na klabu ya Simba kutokana na kile kipigo cha goli 5 dhidi ya mtani wenu.
Moja place.
Kuelekea katika mchezo wenu wa Jumamosi, unaona Lupaso anaenda kuja?
Simba haijafeli washabiki wake kujaza ile uwanja ya kitu gani? Ya Lupaso. Ile uwanja katika match ya international. Ni match ambayo watu wanakuya sana, watu banafatana na wingi sana. Kwa sioni kama Simba tutakala pembeni sana watu ya Simba. Kwa hata ipressure watu ni watu nje wanatengeneza ili onekane watu ya Simba wasija, ila watu ya Simba Tanzania amuna timu ambayo watu wake wanapenda kama Simba amuna. Amuna.
Tunajua ASEC Mimosas ni klabu ambayo inazalisha vipaji, ni timu ambayo imekuwa ikitoa vipaji. Ukiangalia wakina Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua wametokea pale, wakina Kalim ambao tayari kwa RB Leipzig, Salzburg.
Obi ni Kramo.
Obed Kramo, nilimsahau kidogo. Huoni kwamba Simba inaenda kuingia katika inaenda kuingia kucheza na mechi na timu ambayo ipo
Hata history ya Simba pia ni kuzalisha vipaji. Tunao Jonas Mkude Seikwa.
iko Yanga, Simba
Ametokea? Watu mengi sana wa Samatta, wa nani, wa Seseme. Tunao yani ukiangalia Tanzania tu ambayo inatengeneza vipaji ambayo inakuwa tamu ya matimu mengine ni pamoja na Simba.
Mtibwa pia.
Ni pamoja na Simba pamoja na Mtibwa, alafu unamaliza amona timu nyingine ambayo unafanya kitu gani? Unaweza taja. Kwa hiyo zinakutana timu ambao wao wanazalisha vipaji. Timu ambao zinazalisha vipaji. Siku hiyo itakuwa ni kandanda safi, hamuna ile ni mpira, watu wanafurahia, watu wanaenjoy na point 3 Simba inabeba.
Kwa kumalizia malizia, nini neno lako kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wenu wa siku ya Jumamosi?
Neno langu mkubwa ni watu ya Simba tufuatane wengi na uwanja ya Mkapa. Kawaida ya Simba ni kujaza uwanja. Si leo tumetajwa kama washabiki bora kwa sababu ya kujaza uwanja. Si walitufuata nyumbani, hawajakuja chumbani, hawajafuata tunaoga. Wewe mtu wa Simba, shangilia, unajimwagia maji. Walitufuata pale, waliona jinsi ambavyo tunajaza uwanja. Sasa kila mtu anataka kuona hawa walikuwaje washabiki bora. Wanataka kuangalia match. Tusogee tuwaonyeshe kwamba tulistahili. Yeah.
Kwa kumalizia malizia, wape kionjo kidogo cha Kikongo mashabiki wa klabu ya Simba.
Jumatatu, Jumanne twende kazi. Jumatano, Alhamisi twende kazi. Juma msikitini, Jumamosi Simba Sports. Tukutane na Mkapa. Misiwezi kulala, nitaenda uwanjani, nitaenda uwanjani nikashangilie Simba. Jumamosi Simba na Seki. Jumamosi kwa Mkapa. Wa. Merci.
Umetisha sana. Kuna kitu kimoja ambacho nilikusikia pale umesema kwamba Jumamosi ungebidi uingie uchukue jiko lako uliweke ndani, lakini umehairisha kutokana na klabu ya Simba.
Ya solo.
Hii ni kweli au ilikuwa changamsha genge?
Ni kweli nataka nioe mwanamke yule mtoto anatokea Rwanda na wakwe tayari imeshaingia, ila nimeomba kwa sababu ya uzito wa hii match twende wote pamoja na wakwe tuangalie match ndio atafunga masiku mengine. Nimeomba. Ilikuwa ngumu ila wamekubali tutaenda. Hiyo ni kitu ya kweli, amona kitu ya uongo. Ni kweli sana, lazima tuingie mwenye uwanjani. Ni kweli ilikuwa niwe tarehe 24 ndoa yangu ifungwe. Mimi na mke yangu mtoto ya Rwanda, natokea Rwanda. Kwetu pazuri. Usoma ila sasa ifikiria nasogeza ndoa mbele kwa ajili ya jua Simba inafuatana na match.
Kwetu pazuri. Kwa pale tumkumbushe mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, mkeo kwenye namba yako ya simu amekusevu.
Amenisave my hubby Petit Simba. Yani kwa mume wangu Petit wa Simba.
Sio yeye ila wewe ni wa Simba.
Mume wangu Petit wa Simba.
Umetisha mzee.
Sasa sasa kama yeye ameshimu Simba, kwani sogeze mbele.
Shukrani sana mzee wangu, umetisha kinoma kinoma. Natumai mashabiki wa Simba siku ya Jumamosi watajaa.
Ndaki ndaki kwa kushabikia timu yao.
Yeah, lazima.
Na ushindi upo pale pale.
Yeah.
Sababu tunawaambia kabisa mashabiki wa klabu wengine wajitokeze kwa Mkapa, uwe wa Simba uwe wa Yanga kwa ajili ya kulisupport taifa.
Yeah. Washabiki ya Simba. Hatutaki watu wengine. Watu si tunajitoshea sana. Kwa wafuatana watu wa Simba tukuye wengi. Hatujai sisi hitaji msaada ya mtu mwingine. Kwa watu wengine wakikuya pale ni wenyewe, kwa sababu na wenyewe moyo zao zinao chembe ya Simba.
Okay. Simba.
Ukiona mtu ya timu nyingine amekuya kwa sababu moyo wake ni chembe ya Simba.
Chembe ya Simba. Kuna supu ulienda kwanza? Supu day.
Kufanya kitu gani master na? Kufanya kitu gani?
Kunywa supu, supu na chapati.
Juu ya nini master? Juu ya nini master nanga? Mimi siwezi kwenda kwenye kafara.
Kwenye kafala.
Juu ya nini?
Shukrani sana mzee wangu.
Messi master.
Pamoja. Bana MC Petit Man ambaye tulikuwa naye hapa tukipiga story, umeweza kumsikia, ameweza kusogeza siku yake ya harusi ambayo ingebidi iwe tarehe 24 na kuipeleka mbele sababu tu ya klabu ya Simba kucheza siku hii ya tarehe 24 dhidi ya ASEC Mimosas.